Imechafuka kwa sababu ya kurudi kwake Mwokozi. Hata mioyo ya wafalume imekosa tumaini na kuvunjika. Sasa dunia imechafuka kwa sababu ya kurudi kwake Mwokozi. Hata mioyo ya wafalume imekosa tumaini na kuvunjika. Tazama Yesu yuko karibu, kanisa lake na liwe macho. Duniani hakuna amani, ni kweli Bwana yuko karibu. Bwana Yesu yuko lango la Yerusalemu. Bwana Yesu yuko lango la Yerusalemu. Sasa ndugu, ujiulize kama una Yesu ama wajidanganya, utakuwa wapi Bwana akirudi? Wengine kutwaliwa, wengine kuachwa. Sasa ndugu, ujiulize kama una Yesu ama wajidanganya, utakuwa wapi Bwana akirudi? Wengine kutwaliwa, wengine kuachwa. Tazama Yesu yuko karibu, kanisa lake na liwe macho. Duniani hakuna amani, ni kweli Bwana yuko karibu. Bwana Yesu yuko lango la Yerusalemu. Bwana Yesu yuko lango la Yerusalemu. Haleluya, haleluya. Tuko safarini kwenda kwa Baba. Mapambano njiani ni mengi na ni mazito kupindukia. Haleluya.
Amen.
Tunasoma andiko katika Ufunuo sura ya 13 kwamba mpinga ameshaanza kazi yake, na Baba alitamka mwaka 2019 kwamba duniani Biblia sasa hivi wanakwenda kuzichoma moto za sasa, wanaandaa Biblia mpya ambazo ni kinyume na Biblia tuliyonayo sasa. Kwa hiyo kipindi cha sasa Baba anasema muda umefika, tayari wanaanza kazi, na ameagiza kwamba waoga hawafiki mbinguni. Waoga japo umwombaji sana, lakini ukiingiza uoga umeteleza.